Malaika, Malaika, Malaika.
Polezi Supateri ndio.
Kwanza hapo nilikuwa naongea na engineer. Engineer alikuwa ananiambia nimeangalia hapo kwenye YouTube ndugu yangu. Kuna picha moja ilipigwa pale haraka ngoja iona. Malaika jinsi gani alivyoteseka. Sasa akaniambia bwana kama vipi mwambie ukitoka hapo kuna kisinia pale.
Hapana, unaona sasa unaona hawa ndio watu wa hovyo. Huyu Mawigi namfahamu ni wa hovyo sana. Sasa mimi siwezi kumzungumzia Mawigi. Sawa, ila naendelea mwacha cheke, anicheke. Naendelea kusema kwamba msimu huu Simba tuna kila sababu ya kujivunia na tuna kila sababu ya kumsupport kocha Pantev, kocha Matatu. Sawa, na atatuletea mafanikio yale ambayo Simba tulikuwa tunahitaji na kuyasubiria kwa muda mrefu sana. Simba kiuhalisia hatuhitaji kombe la ndani. Kombe la ndani sisi tumeyachukua we.
Malaika, Malaika.
Tumeyachukua sana.
Malaika.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Dadi, huwa mnajisikiaje mnapokuja kuitazama Simba alafu mbele ya michuano hiyo kunakuwa kuna kombe lakini Simba hafanikiwi kuondoka nalo?
Labda nizungumze kitu kimoja. Unajua siku zote nakwambia kizuri kinatengenezwa. Na kizuri kinatengenezwa na maana kinagharamiwa. Sawa. Sisi wanachama wa Yanga au mimi Dadi Manywele, shabiki nkidangidagi mwanachama wa Yanga, uoga siku zote naongeaga ukweli.
Ndio mdogo wangu.
Kwa nini? Sisi tumejitoa, tumetoa pesa, tumesajili na mwisho wa siku tumetengeneza kitu kizuri. Sasa ndugu zetu ukiangalia wao wanahangaika kwa sababu asilimia kubwa baadhi ya viongozi wao wamekuwa madalali. Kwa nini nazungumza hivyo? Asilimia kubwa ukiangalia viongozi wa Simba ni sawa sana kile kikundi cha kina mama kile cha asa kile ambacho kila siku saa 4 mnakutana mnatoa 1350 kila siku riba ile. Ni sawa sana viongozi hao wa Simba.
Hebu naomba,
Ngoja taratibu Malaika, taratibu. Najua una pressure.
ananivunjia heshima. Ngoja.
Najua taratibu.
Ananivunjia heshima, Siwezi kukaa mwandishi wa habari.
Malaika, nisikilize basi. Malaika, naomba ukae taratibu. Wewe ni ndugu yangu, soiba yangu. Tuache zile zana za udalali. Mawinga mwisho Kariakoo, sawa? Tunasema Msimbazi ni kwenu. Mawinga mwisho Kariakoo. Ukija KMC, ukija Taifa, sawa, tuko ndani ya pitch tunaangalia kitu kilicho bora zaidi. Na ndio maana nilikwambia Malaika ndugu yangu, ukiona unateseka, mimi ndugu yako nipa mawigi, sawa? Kama utashindwa, naweza nikabadilisha nikakuita Malaika Mawigi. Kama nilivyokuwa mimi naitwa Dadi Manywele Yanga. Kwa nini nazungumza hivyo?
Haiwezi kutokea.
Sisi kiukweli kwa jina Allah nazungumza ukweli kama nieleweki. Sawa? Nimeshuhudia kwa macho yangu haya mawili. Sawa? Nisikilize, hilo jicho la tatu jicho la nyama, siwezi kuzungumzia, tuachie manyama yao. Kwa jicho langu mawili.